Niliumwa sikukuona, nilienda jela au kufika, nikawa na njaa au kufika, nikapata matatizo ya kufiwa au kufika. Haya ni maneno ya Mungu, na wewe siku moja utakwenda kujiuliza, mbona sikukuona Bwana? Tosha, hayo ni maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Biblia. Ni hivyo ambavyo tumefanya siku ya leo, mpendwa mtazamaji, kufika hapa kijijini Kasaba kutoka mjini Baraka mpaka hapa ili kuja kutizama wale ambao walikwenda kupatwa na majanga hapa, wale ambao wameachwa na ndugu zao, zaidi ya watu 120 ambao wamepotea katika mafuriko haya na mili mingine kuweza kuonekana. Niite Juma J Juma Masuku, nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Tunapatikana kijijini hapa ili kuweza kukuletea hali halisi ambayo ilikwenda kupitikana mahali hapa. Mpendwa mtazamaji, tumeongozana pamoja na wabunge wa taifa wote, tumeongozana na ikiwa na msafara wa gavana kuweza kufika mahali hapa ili kuja kufariji watu wa kijiji hichi cha Kasaba. Karibu kufata mwanzo hadi mwisho.
Abeluka itabele miomo e. Pole sana watoto wa mama wa baba wa Kasaba. Ni mara ya tatu nimekanyaga hapa Kasaba na nafikiria kwamba haiko ya mwisho, haiko hivyo. Nitakuwa na neno la kusema, lakini nasimama hapa kusudi niwapresente delegation kubwa ambayo imetumwa na serikali kuu ya Kinshasa na ingine ilitumwa na Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi ambaye aliniambia niwasalimie na niwapatie pole. Mnaipokea? Mnaipokea? Asante sana. Tulikuja delegation kubwa na ile delegation ambayo imetufikia, tutaanza na waheshimiwa wabunge. Ni mara ya kwanza mutarafa ya Fizi tunaona wabunge wako natembelea neno moja na wanaungana pamoja. Mnaweza kupiga mikono. Hiyo ni jambo la kushukuru juu tuliishi mwa hii tarafa, tuliona wabunge hawasemeshani. Haiko hivyo ndugu yangu, huyu akipita hivi na mwingine anapita hivi, haiko hivyo? Na sumu walikuwa wanapezana. Hakuna maendeleo kama amuko pamoja. Hawa wako pamoja na mweye wa elektere, watoto wa Fizi, muendelee kuwapatanisha juu mwenje mnaletaka songi songi, fulani omungo mimi fulani yakapani mambo nyatana bopu bilo vitoto atenda viko mochira laye. Kwa hiyo babunge beto bale yanu kuheshima, tutawakaribisha, watawasalimia na watajitapa. Haiko hivyo, walikia kuwapatia pole. Tulitembea nao Mumai, pepo ilikuwa mingi, na walisema mpaka tufike Kasaba, bikuu haye bikuu haye, tuomboleze pamoja na raia. Muwapige mikono.
Na wa jimbo la Kivu Kusini, makamu kwa sasa unapatikana katika eneo la Kasaba na ukiwa na ujumbe mkubwa. Lengo na mazumuni la kuwasili hapa ni gani?
Lengo la mimi kufika hapa ni kuja kutekeleza yale ambayo tuliweza kuahidi. Baada ya mimi kuja hapa kuomboleza na watoto wa Kasaba, tulikuwa na askofu, tulikuwa na president wa assemblée provinciale na mimi tulilala hapa Kasaba na tukalia pamoja na watoto wa Kasaba na tukawaletea misaada, na nikawaambia government yenu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi ailali itafanya kwa vyovyote vile misaada iwajie.
Na tuliahidi ya kwamba hapa Kasaba hatutaki tena kuona nyumba za nyasi, na tunashukuru Rais Felix Tshisekedi ambaye amesikia wito wetu. Leo government ya Kinshasa imetuma milolongo ya misaada, na hiyo misaada mumeona, kila mtu amepata manjanja 15, amepata bilo ya misumari, amepata chakula provision ya au moins 2 à 3 mois, na hiyo ilishindikizwa na vikwembe, vitu vingi, milolongo. Na kwa kumalizia, kila mtu alipata envelope ambayo ni ya dala 200. Kwangu ni kitu ambacho sijawahi kuona. Ninafikiria kwamba raia wa Kasaba watajenga na watapewa eneo lingine. Donc kutokana na hiyo ambayo tumefanya leo, nimeaidia tena na kusema ya kwamba kama vile tulivyosema.
Kwa sasa unapatikana hapa Kasaba ukiwa umehudhuria ni muunganiko wa wabunge wa taifa wachaguliwa wa tarafa ya Fizi. Lengo na mazumuni ya kuwasili hapa ni
Kweli ni kwamba ni jumla ya watoto ambao walichaguliwa Fizi. Unajua tarehe 8 hadi tarehe 9 hapa kwetu ambapo tunaita Kasaba kulipatikana kulifanyika, kulipita jambo ambalo liliua watu zaidi 109, nyumba zaidi 150 kwenda mgini yote kujaa maji. Na tatizo hilo lilituhusu sisi watoto wa Fizi wachaguliwa huku, sisi ambao tulikuwa Kinshasa. Baada ya kukaa chini na wenzangu watatu, tukaona ni vyema siku ya kwanza baada ya janga kupita tupite mabiro zote ku niveau national ili tuangalie kama msaada ya government inaweza ikapatikana kwa haraka. Tulienda tukafanya kazi, tukaenda ona honorable president, même avant ya kumuona tulilever une motion d'information mu Assemblée nationale, ikatupatia ouverture, tukaenda onana na president wa Assemblée nationale professeur ambaye wanamuita pacificateur Mheshimiwa Vital Kamerhe. Sur même place akaita premier ministre ambaye alimwambia toutes les dispositions sont déjà en marche, ili tuangalie namna gani wahanga wa matatizo hapa Kasaba wataweza wakapata suluhisho. Tunashukuru Felix Antoine Tshisekedi, rais wa nchi, tunashukuru pia la première ministre na tunashukuru Vital Kamerhe pia, bila kusahau Mama Aziza, ambao baada ya kuonesha sisi kama vile watoto wao kuwaonesha janga ambalo lilipitika pa kwetu, leo wamefanya mambo ambayo government inapashwa kufanya, na dans le cadre ya kucompatir na ndugu zetu na dans le cadre ya kujionea nini government imefanya hapa, kwa sababu sisi ni jicho la raia, sisi ni un pouvoir contre, donc on peut dire le contrepoids ya gouvernement. Tukaona tushindikize government na tukuye aussi kulia na ndugu zetu pamoja ambao wamepata matatizo ile siku ya tarehe 8 na tarehe 9. Ni kitu kama na hicho, sisi wote wabunge wane ku niveau national tumeona tuje na tuhudhurie na tulie na ndugu zetu wote pamoja, na tunashukuru Mungu kwa sababu tulitoka na tumefika salama na kazi inaendelea kutendeka. Najua mengi bado yatafanyika kwa sababu tutalala hapa Kasaba na kesho tutarudi nafasi zingine kusalimia hata wandugu wengine.
Umejionea hali yenyewe ilivyotokea na mliona eneo ambalo limetoka mafuriko. Kipi ambacho kinawajia kichwani nyinyi kama wabunge?
Mimi nawaza cha muhimu kwanza, le fait que gouvernement national, gouvernement central ina intervenir ni kitu cha muhimu, kama jinsi wengine walivyosema. Hapa ni fasi ambayo iko karibu na Tanganyika na iko mbali sana na macentre hospitalier, s'il faut le dire. Mimi kwanza napatia government, donc le gouvernement provincial, pongezi kwa décision ambayo ilitosha kuinstaller hapa un centre de santé ili maafa yanapopatikana apake watu waende mbali, matunzo ipatikane au wapate hapa. Na aussi il faut pas oublier tulikuwa na ministre wa environnement. Najua le gouvernement au travers ma pression zetu inapaswa kuangalia jinsi gani watu wanapaswa kujenga manyumba
Ili wakati ambapo janga kama na hili linaweza tokea, watu wasijenge pembeni na manyumba, wajenge kama jinsi wanavyopaswa kujenga na kuacha fasi ambapo maji yanaweza yashuke vizuri, wakati ambapo tena mtoni inaweza ikajaa. Sisi tutaendelea kuonesha government na gisi tulikuja na watu wote ambao wanahusika na masuala kama na hiyo. Najua rapport non seulement yao, hata rapport yetu ambayo tutafanya itaenda saidia government kuangalia nini baada ya kituko hiki vingine vyenye vitaweza fanyika.
Kweli tumetoka Kinshasa sisi wabunge wote wanne wa jimbo wa tarafa la Fizi. Tumekuja kwa ajili ya kuomboleza wandugu zetu wa Kasaba, kwa sababu sote tulijua jangwa kubwa ambalo lilipata watoto wa Kasaba. Tumefika hapa kuja kuwaomboleza kwa ile walipata na kufikisha ile resultat en fait ya plaidoyer ya badéputé yetu ya Fizi yote. Tulifanya plaidoyer au niveau national juu tulete msaada fulani. Tuligonga mlango kwa serikali na kweli serikali ambayo Mama Suminwa anaongoza imejibia kupitia waziri wake Munana, Adel Munana kwa kuweza kuleta mzigo huu. Kweli safari ilikuwa ndefu, tumetokea Kinshasa, tumefika Kalemie, tumeenda Uvira na leo tumefika Kasaba. Tumeona tayari mambo gisi yamefanyika, sio jambo rahisi. Tunauba sana, tunasikia moyo zote kuuma. Na kwa siku ya leo kweli tumesema pole tena kutoa Kasaba na watoto wote wa tarafa la Fizi.
Wewe ni kama mbunge unakuwa ni kama vile mtetezi wa raia. Tofauti na msaada ambao mliwaletea hapa, ni kipi kingine ambacho serikali huenda labda inaandaa kwa ajili ya wakaaji wa Kasaba ambao walikumbwa na majanga?
Nawaza wakati kunakuwa hasara kama hii, serikali inapanga mambo yote. Sisi tumefanya ile tunaita plaidoyer, na kwa serikali sasa ndio itatenda mambo mengine. Mwanabunge hawezi akaleta ajenge nyumba, mwanabunge hawezi akaleta asema atapana hiki na kile, hapana. Tayari mmeona manjanja imefika. Hiyo ilikuwa plaidoyer yetu ya kwanza na prioritaire, kwa sababu watu nyumba zimeenda, inabidi wazijenge, na mmeona wameleta hata misumari ndani, serikali imenunua misumari. Na waza mmeona tayari wamesaidia watu maenvelope ambazo mliona tunapana. Ile nawaza ni jambo kubwa sana. Chakula ndio hiyo tunaweza sema ni kama vile ya msaada tu, lakini mambo kubwa, na ndio tutaomba watoto wa Kasaba wajikaze wajenge zile nyumba ili Kasaba yetu tena ionekane mwingine. Tumeshapoteza, hakuna mwaya, hatuwezi tukafufua wafu, lakini kweli mioyo imeuma. Na mmesikia ministre provincial wa environnement alisema lazima tuangalie source, akasema kama wala ni kukata miti. Ukiangalia vilima vyote vya hapa hakuna miti, lazima uangalie projet nyingine itapata kwa kuweza kupanda miti ili tuweze kuepukana na hiyo mambo isirudilie tena. Na waza hadi hapo kabisa kazi imefanyika vema kwa watu wa government.
Lakini ukiangalia vijiji vingi vya eneo la Mtambazo mwa Ziwa Tanganyika vinakuwa viko karibuni na ama mitoni mingi mingi. Wewe kama vile mbunge, katika tathmini yako, kipi ambacho unachakushauria raia wa eneo hili?
Watu wote tutawaomba wajikaze, wale ambao wako karibu ya miti wasiharibu miti. Mnajua prinsipe na kwa hapo, ukikata mti moja panda miti 10. Kweli tunaweza penda tukafanya. Nilifika hapa njiani ona, ukipita naweza ilikuwa ona, ukiangalia pori ya ona unapenda, unasema kweli hapa ni nzuri, lakini wakati unafika hii eneo za huku unakuta miti imepotea. Ukifika Osi ngambo za Ubwari ya mbele kule mbele, nayo tatizo. Lazima watu wapiganishe kupanda miti, tupande miti mingi, ile inaweza kasaidia mambo yapunguke. Ile ndio wanaita réchauffement, changement climatique, ndio tuko tunaweza tunavivre kwa wakati wa sasa. Ijapokuwa kama hatuna miti, hizo riski zitaendelea kutupiga tu kila wakati, na hatuwezi pendelea tuwe wa kuzika tu. Lazima tupiganishe ile ajali isifike mbele ya wakati, ile ajali tuziepuke, na tutaziepuka wakati tunapanda miti. Kwa hiyo kila mtu wa Kasaba kama anaweza jitolea ondelea ya ile wanapewa, tupande miti hata mbili mbili tu kila mtu, tutakuwa tulifanya kazi ya mzuri.